Chini, kaa chini. Kwani huwezi kuongea hapo chini mpaka usimame?
Dada mbaya wewe. Dada mbaya. We dada wewe. We ndo ulonituma nikavunja ndoa ya Shafii na Aisha. Namshukuru sana babu, alinisaidia nisifanye huo ujinga. We dada mbaya wewe. Shafii, nisamehe. Samahani. Aisha, samahani.
Asante kwa upendo wako.
Babu, nimetumia vibaya taaluma yangu. Nimesababisha kurudisha nyuma miezi ya mimba ya Aisha. Kwa samahani. Kwa samahani babu.
Aisha, Aisha, uliniamini kama rafiki yako, lakini sikuwa rafiki mwema kwako Aisha. Hata ujauzito wako kurudi miezi nyuma ulisababisha mimi na Assunta tulitumwa na mzee Gumlasenga. Aisha, samahani.
Ni watu wabaya baba.
Baba. Babu. Babu, nisamehe mjukuu wako, nimekosea babu. Babu, nisamehe sana, nilikudharau sijakusikiliza. Ulikuwa unapambania maisha yako babu. Ona leo nimekosa mtoto kwa ujinga wangu mimi babu. Babu, nisamehe sana mimi.
Samahani baba. Mimi niliwaamini hawa watu baba, watu wabaya, mimi sikujua kama ni wachawi. Nilikudharau baba yangu mimi. Baba, nilikudharau mimi jamani, nilishirikiana mimi na watu wabaya, mimi sikujua baba. Samahani baba. Baba.
Salma, wewe na Kikolelo ni mama mmoja. Kwa hiyo ukimheshimu Gumlasenga ina maana na umemheshimu na Kikolelo. Ukimdharau Gumlasenga ina maana umemdharau na Kikolelo. Sijui unaelewa? Kikolelo,
Beba.
mheshimu sana baba yako. Sawa, eh? Yule ni baba yako mzazi. Anataka heshima kwako. Sawa bibi? Asante. Sauda mwanangu,
Abe baba.
mimi nimekusamehe kwa sababu ulikuwa hujui ulitendalo mwanangu. Lakini sasa kwenye huma huu umejua zuri na baya.
Nashukuru baba yangu.
Nimekusamehe leo duniani mpaka kesho akhera.
Asante.
Aisha mjukuu wangu, kuanzia leo nimekusamehe. Unielewa? Mimi ni babu yako, mzaa mama yako, damu yetu ni moja. Sasa ninapokuambia kitu lazima unisikilize, na hayo ambayo uliokataa kunisikiliza mimi ndio yalokukuta, lakini nakuombea mema sana kwa Mungu. Mungu akuweke salama. Na alafu pia unatakiwa umheshimu mama yako mzazi.
Amina baba.
Umeshaelewa? Haya. Na uwasamehe wote waliokukosea kutoka moyoni kwako. Kutana barabarani, salimianeni kama kawaida, yaani kama vile halikutokea tatizo lolote. Umenielewa mjukuu wangu?
Nimekuelewa baba.
Shafi mjukuu wangu, msamehe sana kwa sababu sio matarajio yake. Alishinikizwa na Semeni ili waharibie ndoa yenu. Kwa hiyo nakuhusia sana, unapokutana mahali popote mjukuu wangu, salimianeni kama kawaida, na pia uwasamehe wote ambao wewe wamekukosea. Sawa eh? Sisi hapa tunajenga, hatutaki kubomoa mjukuu wangu. Nadhani nimenielewa.
Ndugu zangu, sisi wote ni binadamu na binadamu yeyote ana makosa. Asiyekuwa na makosa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo tumeitana hapa kwa ajili ya kuwekana sawa na kujenga pamoja, sio kubomoa. Uchawi hauna faida yoyote katika maisha, ni kujidhalilisha tu, wala hauwezi kukusaidia chochote, hauwezi kukujengea nyumba na wala hauwezi kukupatia shamba. Mwisho wake utapata aibu tu. Acheni uchawi, acheni kudhulumiana, acheni kutengana, kwa sababu kisha kuwa kwenye mambo hayo watu hawatakupenda, watu watakuchukia, watu watakuona wewe hufai katika jamii. Kwa hiyo tuache sana mambo ya ajabu ajabu. Unakuta kama ndugu yangu daktari, mnafanya mambo ya ajabu wakati nyinyi ndio tegemeo kabisa kioo cha jamii. Kweli sio vizuri jamani. Sasa kama yule mzee maisha yake yote ila koti na msuli tu, hauna maana yote hiyo. Nyumba yake ilivyokuwepo mbovu, ukichungulia na muona ndani. Sasa umepata faida gani wewe? Acheni bwana upuuzi huo. Tunatakiwa tushikamane, tuwe kitu kimoja. Ikitokea tatizo wote tatizo la kwetu, lakini sio kutengana. Mimi nawahusia ndugu zangu, na kama kuna sehemu nimewakosea mimi, ndugu zangu, samahani.
Zaman, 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 oh, ay, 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 ay. Asante.
Odi. Karibu.
Asante. Mambo poa.
Salama, karibuni.
Asante. Samahani, tumemkuta G.
Ya G yupo.
Tunaomba tutie.
G. G. Una wageni huku.
Anakuja. Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante mambo.
Poa, wazima?
Wazima.
Karibuni basi mkae.
Usijali, tutakaa tu.
Mama. Mama. Kuna wageni. Kaeni basi.
Asante.
Karibuni wanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba wazima?
Wazima.
Karibuni. Karibuni mkae.
Asante. Asante mama.
Jamani.
Samahani. Je,
Be. Jamani. Jamani. Kuna shida gani?
Huu ujio ni wa kwako. Najua ulituamini sana. Hatujawahi kuwa marafiki wazuri kwako. Tumekufanyia vitu vingi sana ambavyo hata huwezi kutegemea kama sisi ndo tumekufanyia hivyo. Sisi hapa tumeshiriki kumuua mtoto wako.
Enyi wakuu wa mji huu, nimerudi tena, na kurudi kwangu ni kutokana na huyu binti kuolewa na mume ambaye hakustahili kuolewa naye, kwa sababu alikuwa na mambo yake ambayo mimi sikuyapenda. Mume aliyemuoa hakuwa sahihi kwake, kuna mambo alitaka kumfanyia. Kwa hiyo mimi nikafunga kizazi chake, na leo nimekuja naye ili nikifungue kizazi chake apate mume wa kumoa aliyekuwa bora. Enyi mizimu wa kiumeni, enyi mizimu wa kikeni, nawaomba kwa hili nitakalolifanya afunguke kizazi chake, na apate watoto wake wale kwa watoto wema.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.
Sikia. Tulia. Tulia. Mnapogombana wakitokea watu wakubwa kuwasuluhisha basi mnatulia. Sawa? Mnapokuwa mnagombana kama hivi, mnawapa shabaha watu wabaya. Tatizo nini?
Ah, dogo amechukua langu hataki kunipa simu.
Sijachukua. Basi hapo mnapopigana mnamkaribisha shetani mbaya. Na kama zamani wakati mimi nafanya uchawi, yani saizi ni katika wewe na wewe, kesho mmoja hapa alikuwa anazikwa.
Acha mzee.
Basi kama hujachukua fanya hujachukua. Na kama akachukua basi fanya hajachukua. Hebu mwambie samahani.
Samahani.
Asante. Mwombe msamaha.
Samahani. Asante.
Samahani, samahani, samahani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako.
Kama we kiongozi wetu, tunakupenda sana. We baba mzee kama baba mzee kama
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako.